Endelea tiai.
Nainaje?
Kimbori duo tiai.
Fanyeni hivi.
Kimbori
Wewe gentlemen, si tufanye hivi kama at least nani mzee alikuwa amesema media anakuja na ndio hao wamefika kuta. Si mumalize na hii media hapa. Hiyo tumalize, all these other people watoke hapa. Kila mtu, I want this place to be clear. Kusiwe na any other party ambayo iko in.
Lakini nilikwambia ukitaka tu police tinga ikienda hatuna shughuli na
Saile ikiwa clear. Saile
Kama Wale and this team maliza issue in this place. It is leave it neutral to security agents. Peke yake. Imeingia ya pili ya kwamba you should leave and get out of this place. Nikiingia ya tatu niseme ya kwamba iondoke, sio wewe kuniamrisha tena ya kwamba iondoke iende.
hapa
For what purpose? For what purpose? Na mimi siko kwa mtu.
ni kwetu, huko ni hapa ni kwetu, hatuendi mahali.
Na basi msikuje mahali niko, mwende mfanye shughuli zenu. So that even if we kesho tukisema tunagawa hii shamba tukose kutogawa, will there be a public road? It will be there.
Yes, there is public roads.
Yes, it will be there.
Yeah.
After the community has been wataongea tuseme kwamba tunataka hapa na hapa, utanyima community. You cannot.
We are the
So why are you opposing something which you don't know?
Na wewe unatuboss namna gani?
Na gani kwa sababu gani? Mimi ndio wewe ndio umenituma hapa.
Hapana.
Have you instructed me to come here?
Wewe si mimi nimekutuma na sijatuma wewe.
Eh? Na umekuja kuniuliza nini?
Na mimi nimeuliza shamba yangu mnataka kutoa mtaro ya nini?
Yes. Iko wapi hiyo shamba tumetoka mtaa?
Na hii si tumekataa hiyo tinga.
Iko wapi? Kutoka wapi? From where?
Tinga ndio ile.
No.
Wacha tinga iende.
You do this.
Na shamba ni yetu na una any eviction order.
Fanyeni namna hii hivi. Ngoja, kazi ni rahisi namna hii hivi.
Yes.
Mimi, wewe utasimama na msimamo wako vile umesema ya kwamba hapa sitaki ikae namna hii hivi.
Yes. Yes. Yes.
Mimi nitasimama na msimamo wangu ya kwamba nimekuja kufanya kitu fulani, kitu fulani.
Yes. Yes.
Now to engage, tuingiane, mwenye atafaulu habaki vile imekuwa miaka 50 zilizopita.
Yes. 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 Yes.
Itakuwa ni nini? Yes, so finish na mwende.
No problem.
Yes. So malizeni na media and then you go.
No problem. No problem. Tumesema shamba ni yetu, hatuwezi karibiwa. Shamba ni yetu. Sawa, ifanyike hivyo. Shamba ni yetu na hakuna siku moja atakatwa. Hai watu
Hakuna. Ningependa kuuliza.
Naitwa Joseph Mboe. Majina naitwa Joseph Mboe. Mimi ni mkazi ya hii shamba. Na hii shamba hapana ya mbio. Hii shamba ni ya Mboe. Ilikuwa inaitwa Jikla zamani, Jikla akaenda akiwa mzungu. Baba yangu ilikuwa tu hapo, tukachukua shamba, shamba ni yetu. Na hii pita tuko ya hii shamba 48 years. Na 48 years tukaweka makesi kotini, hata sasa iko kesi kotini, iko kesi ya shamba kotini na iko criminal. Tukisema shamba ni yetu na hakuna kamwe hata siku moja ataenda. Na hatutabanduka hata ikifanyika nini. Kwa hivyo mimi nasema, mimi nilikuwa mambo ya kesi Nakuru, nikaitwa nikakuja, sababu ninaambiwa iko tinga ilikuja ati anataka kupiga mtaro kama ile ilipigwa mahali inaitwa Ndapipi ya ati ya kutoa mfaka na escort ni security kutoka Olokurto. Tunaongea na OCS ya kutoka Olokurto, nikauliza unaye any eviction court order ambayo nasema police maintain order and law? No. So I don't know, sijui ameleta hii riot wapi. Mimi ninajaribu kutulisha watu kuambia asilete fujo, kwa maana wakati wananchi hii area wakati ilisikia anatolewa mpaka, ikawa sasa ni fujo, anasema hata mpaka yetu hapana fika hapa. So karibu analeta sasa mpaka ya kusema ya Maasai na jirani yetu, na hatutaki na hatuna vita katika jirani yetu hapa. Ni sisi Mboe family ndio tunapigana na watu imetoka Kiambu, anaitwa Mbio Koinange, ilikuja kukalia shamba yetu kimabavu until independent. Tulikuwa tunapigana katika hii mambo ya hii shamba. Kwa hivyo mimi nasema security ajitokeshe kama ndio wanataka shamba, juu tuko shida sana na mambo ya security. Wanakuja saa ingine wanatuharasi sisi kutushika bure na kitu hatujui. Hata kesi ikiwa kotini tunaharasiwa na tuko chonjo, hata kama kuturasi. Mimi ni moja nilipigwa risasi katika mambo ya shamba, nikapigwa risasi 8, wakakufa wawili, ikiwa ndugu yangu ninafuata akakufa. So mimi I'm ready to die any time, lakini I never surrender at all on my goal, on my life. So mimi nasema watu waondoke, lakini ninauliza DIG na ninauliza Inspector General wa polisi, Hii mambo ya polisi katika shamba ya Muthera tunapigania ni nini wanataka zaidi? Kwa maana natuharass sana mpaka sina shinda. Kwa hivyo mimi ninaomba hiyo mambo afike kwa Inspector General, asemekane ni nini anatakikana ya kunyanyasa familia ya Mbowe kwa kitu hakuna, hata hakuna order. Kama ingekuwa wanaume wangeleta title ndio hii na alete eviction order, aambie sisi tuondoke, tuondoke kwa usalama, lakini sio kutunyanyasa. Na tumekubali unyanyasaji, wafanye vile nataka. Na hiyo tinga aondoke, hatutaki kuona tena.
Hatutaki.
Sio kukata shamba, tunakata shamba, tuna fence na hatuko shamba, hatuko kesi ya shamba kotini. Tuko na kesi na wale wahalifu ambayo wamekuja kuingia na nguvu, ambayo wanakataa document sio yao, wanakataa shamba sio yao.
Kwa majina mimi naitwa Francis Mwangi Njenga, ni manager shamba hili la Muthera kupitia idhini ya beneficiaries hili shamba. Hili shamba tumekuwa na matatizo na hii familia.
Acha kidogo. Kidogo.
Jina tena
Sauti kidogo, ongeza sauti.
Kwa majina ni Francis Mwangi Njenga, manager wa shamba hili la Muthera. Tunafanya kazi kwa ushirikiano na mwenzangu hapa Bwana Nkuruma. Hawa nyuma ni wafanyikazi wa shamba hili, na tunataka kusema kwamba tumekuwa na tatizo, lakini tunapenda kushukuru serikali kwa sababu kila uchao kuna hatua serikali imetushika mkono, ingawa shida ni kwamba kuna watu ambao kutokana na yale maovu wamefanya wanaogopa shamba hili likifensiwa, wale watu walioiba pesa yao wataweza kuwakimbisha. Tayari wameshapelekwa mahakamani na wameshtakiwa kaunti 10 wakiforge government documents, charge sheet ambayo nitakuwa hapa baada ya hapa. Nitaweza stakabadhi zetu ndio kwamba mkili mngeweza kuuliza stakabadhi zenu zipi. Hapa tuko na County boundary ni hiyo barabara, wao wanaishi Narok County, na kwa hivyo serikali kuja kutafuta mwenye shamba ni nani, mwenye shamba ni kama kile kitu ambacho sisi tumejaribu sana kuzuia ni fujo, kwa sababu sisi tunapenda kutii sheria. Na kwa hivyo kwa siku ya leo kama vile jinsi mnavyoona, hatuna maneno na wao. Serikali ndiyo ina maneno na wao, inazungumza na wao, na kile ambacho tunataka kusema ni kwamba tutasecure kila inchi moja ya shamba hili.
Okay, kwa majina mimi naitwa Samson Nguruna. Mimi ni manager of Muthera Farm. Hii shamba ni ya Mbiyu Koinange, na sisi tumekuwa wasimamishi hii shamba, na tumekuwa na hii mzozo kwa muda kidogo kutoka 2023 na familia inaitwa Mbowe ambayo walijitengenezea barua kusema shamba ni yao, ambayo serikali iliweza kufuatilia, wakakamatwa na hizo document, wakakataa sio yao na shamba sio yao. Kwa hivyo siku ya leo sisi tulikuja kama familia ya Koinange wasimamizi hii shamba, tuweke boundary yetu fence, kuweka waya ndio tuweze kuchunga wakulima wetu. Kwa hivyo hii watu, hii wajamaa wamekuwa wakitumia hii lugha na vijana. Hii vijana unaona hapa, hata sio vijana ya hapa, wengine wengi wamehire ya kukuja kutishia watu, na hiyo ni mazoezi walizoea. Wamekuwa na watu pesa mingi kwa hii shamba, pesa mingi. Juzi wamekuwa na mzungu mwingine hapa, alidanganywa kuletwa hii shamba, amekoniwa milioni 7 tarehe 12 mwezi huu, sorry, tarehe 1 mwezi huu ya Januari, na wengi wamekuwa wakikona watu kwa hii shamba. Kwa hivyo tumeamua kufence hii shamba ndio tuweze kuwa na kusecure wakulima wetu wale wako hapa. Kwa hivyo siku ya leo sisi tumekuwa huko na exercise, tumepewa security ya serikali wakuja wasimamie boundary yetu, tumalizane na hawa waende, kwa sababu kesi yao iko kotini na walikataa kwamba hii shamba sio yao na hawajui Muthera ni wapi na hawajui barua ni.
Wapi na walijiandikisha wenyewe, na hiyo ni mambo tunasukumana na hawa pale kotini. Kwa hivyo sijajua ni kitu gani wanaleta Joseph hapa na Josephat. Wamemobilize vijana, wamelipa vijana, hii vijana wamehire. Hakuna vijana ya Lepolos hapa. Hii ni family moja. Wengine vijana wengi wako pale ni vijana wamehire kutoka kila pahali, wanalipa tu vijana ambayo ya kibarua kuja kutishia. Kwa hivyo tunaomba tu serikali tusaidie tumalizane na hii fujo, kwa sababu wamekuwa na hii mambo ya hii militia hii shamba kwa muda mrefu, kwa miaka 2 saa hii, na wamekulia watu sana pesa mingi. Kwa hivyo sisi tunaomba tu serikali ichukue hatua, na sisi tunasimama kidete, shamba lazima tuhakikishe tumesecure.
Na sasa unasema hii kesi.